Okay, ni eNewz story kutoka pande za Bongo kubwa leo kutoka eNewz Ushubwadani. Ni story ambayo inamhusu Moni wa Central Zone. Amepia kwa mara nyingine tena kupitia eNewz baada ya mara ya kwanza kuzungumza the same ish. Alisema kwamba atafunga ndoa na Nai. Sasa kama delay zimekuwa nyingi hivi, watu wanauliza bwana, una mpango na hii kitu au ni aje ni aje? Tumekutana kama eNewz kwenye B-Day ya mwanadada Nai na amezungumza kile kile ambacho alikizungumza wakati uliopita. Nini kinamkwamisha? Sasa si bora tu labda akae pembeni hivi achie wana wenye njaa zao wafanye mambo au ni aje ni aje. So tunaye Moni kwenye eNewz na story kuhusu ndoa yeye na Nai kwa mara nyingine tena.
Wanandisi mimi mdogo mdala we, mdala we. Yeah, furaha tupu sahau pain. Naona you are ex-boyfriend ana complain.
Swala la ndoa lipo kwenye mipango mzee, kwa Mungu akijali tu very soon mambo yatakuwa sawa, au sio bwana? Tunaomba heri, tunajua ukiaga uendi. Kwa hiyo na maana watu waendelee kuvuta subira, au sio bwana? Mialiko itapatikana. Kwa hiyo ni jambo kwanza nashukuru kwanza kama umelitambua hilo. Kwa hiyo ni mfano nafikiri kwa vijana wengine kwamba unaweza ukafocus kutafuta maisha lakini uko umechill kwenye upande mwingine, sababu pia kuna mambo mengi sasa hivi dunia sasa hivi pia. Kwa nafikiri toka tumekuwa tunakaa ni kama mwaka na nusu. Umeelewa? Kwa hiyo nafikiri yes, the right time. Kwa hiyo very soon kaka, mambo yatakuwa sawa.
Wewe mtoto wa Kiislamu wewe.
Yeah, bila shaka.
Na sheria za dini yako baada ya miezi 5 6 anakuwa mke tayari automatic.
Huwezi kujua, unaweza kushangaa tunafanya kwa tu sherehe, alafu kwamba picha ilishaisha siku nyingi. Kwa hiyo watu waendelee kusubiri.
Wanakuambia hii ni moja kati ya sherehe zenu ambazo mnazihusudu sana.
Yaani nakwambia ni hiyo issue. Unaweza kushangaa hiyo siku utawaliko ndio ikawa labda ni sherehe tu ya kumalizia malizia. Kwamba shughuli ilikuwa ishamalizika kitambo, huwezi kujua. Kwa hiyo watu wasubirie.
Ungependa kumwambia nini?
Kwanza namwambia kwanza ni mtu kwanza ambaye ananichangamsha, mchangamfu, kwanza ni mtu ambaye anani-inspire pia the way anavyo hustle, anavyokuwa ana ndoto ya kutimiza kwenye nanili zake, vipaji vyake, na mambo ya makeup, unajua zile ofisi yake, ana ubunifu. Mimi mwenyewe ananipa mzuka, nikimwangalia umri wake naona da, naona yeah, this girl anavyo hustle, mimi mwenyewe naona mimi haiwezekani. Kwa hiyo lazima na mimi nibishe.
Cha kwanza uzuri unao, cha pili unadharau, toka enzi ya underground mpaka sasa na mihela.